Hapa naitwa Filipina, nafanya kazi ya Anuarite. Shida ya hapa kijijini kwetu ni vijana. Vijana wamezama sana kwenye bangi, wamezama sana kwenye ulevi, hawajitambui mpaka hata hizo wakilewa, mpaka hizo sura zinahama kabisa. Hamna shughuli yoyote wanazozifanya. Kazi yao ni wakiamka asubuhi ni kwenye ulevi na bangi na madawa ya kulevya labda kama mirungi wanatumia. Pia na watoto wangu wawili wameathirika kwa vitu kama hivyo, kwenye mazingira magumu kama hayo. Vijana wanakuwa wameenda vizuri kwenye masomo, wamesoma vizuri, wamefika form 4. Basi ule muda anavyosubiria kusubiria matokeo, unakuta tayari ameshajiingiza kwenye yale makundi ya vijana wa kuvuta bangi na pombe na mambo yasiyokuwa na mwelekeo katika maisha. Kwa kweli mimi nasikitika sana, vijana wamepotea sana kwa mazingira ya hapa kwetu, hapa Mbuyuni. Vijana wengi wamepotea, wamepoteza mwelekeo wa maisha kabisa. Kwa kweli unywaji wa pombe uliokithiri hapa kijijini ni kwamba sisi wazazi pia kwa uwepo, yani kwa mwelekeo wa sisi vijana, wa sisi wazazi, tunajitahidi kuwaelekeza vijana hawawi na msikivu wa wazazi. Yaani akishafika akishaanza kunywa pombe, ukimuelezea kwamba nenda hivi, hii njia ndio nzuri, anasema mama achana na mimi. Mimi nimeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo mzazi unakuta unabaki unaumia kwa kadri maisha aliyoyaamua anayoyaishi. Saa nyingine ataamka atarudi asubuhi. Kwa mfano mimi watoto wangu mwezi unaweza ukapita mwezi sijamtia machoni. Ni kwa unakuta amelewa, anarudi, mimi naenda kazini, nikirudi jioni amelala hivyo. Hasa ukimueleza anakwambia mama achana na mimi. Mimi ni mtu mzima. Yaani unashindwa hata namna ya kumbadilisha. Ndio.
Kuna swala la vijana kuchelewa kuoa, pengine hata pia kutokana na sababu za pombe. Hili likoje?
Kwa hapo tatizo nafikiri wametekwa na mambo ya pombe na bangi. Kwa sababu unajua kijana akishazama kwenye bangi, akili inakuwa hamna kabisa. Hata mzazi ukimwambia aise, mbona umeshafikia umri wa kuoa, mbona uoe, hata ulete hata mtu hata usikie ana mtoto mahali upate furaha, lakini huoni mwelekeo wowote ule. Kwa hiyo akishalewa anakuwa anapoteza mwelekeo wa maisha. Hata kuoa mwanamke gani atapata mke wa kumuoa mtu kama yeye, saa zote amelewa, saa zote yuko lizi mtu. Saa 1, saa 12 anaenda, baada ya kunywa kutafuta chai anaenda kutafuta pombe na bangi. Na unakuta mara nyingi wako kwenye miti, chini ya mti amekaa tu, amesizi kabisa, amelewa. Na watu viongozi watajitahidi kuongea nao lakini hawasikii. Watajificha siku mbili tatu, wanajitokeza, mwendeno ni ule ule. Nakuta bado tu analiwind kile kile. Baadaye kijana anakuwa anasizi, hawezi hata kutongoza, msichana atamdharau. Atampa nini? Kwanza mtoto wangu mwenyewe anakuambia wewe utanipa nini? Huna chochote. Wewe subiria tu mama yako akupikie chakula ule basi. Kwa hiyo mke sio rahisi kumpenda. Msichana yote hawezi kuwa na rafiki kijana wa design hiyo.
Ni pombe za aina gani hasa zinanywewa katika maeneo haya? Ni haya ya kienyeji au ni haya ambayo tunayaona mtaani?
Hapa maeneo ya hapa ni pombe mbege. Hii inatengenezwa na ndizi na banana. Sana sana vijana ndo wamezama, kwa sababu banana ni kali. Akinywa mbili akiwa na 1000 anakuambia maisha ni buku. Kwa hiyo akinywa banana mbili ameshapata lizimu, akipiga nani bangi msokoto mmoja, basi ye maisha yake ameshafika. Hana sababu ya kusema anakumbuka kuoa au kufanya kitu chochote au kujitafutia mahitaji yake ya nani. Mpaka mzazi utaingilia kati, utaona hata nguo ya kanisa, hata nguo ya kutokea barabarani anakosa, inabidi uingie mfukoni umnunulie nguo angalau ajisitiri. Kwa maana unakuta akili hana kabisa ya kujitegemea kitu chochote.
Hasa kwa upande wa hizi banana. Kwa kweli michango yao kwa kweli tunaona kwamba inarudi sana nyuma kwa ajili ya ulevi, na kwa vijana wengine naona nyumbani ukorofi wa wazazi vile vile yanakuwa na msimamo. Kwa mimi naona kwa kweli kwa jinsi walivyoweka mkakati na msimamo huo, nadhani kutaweza kuwa na mabadiliko kwa vijana wetu, hasa ulevi. Wakipunguza ulevi, kijana atakuwa na msimamo. Kuhusu ugomvi wa ndani, mama na baba ndani ya nyumba, unaweza kuta mama tangu asubuhi ameshinda hapo nyumbani, Anafikiria labda kuna mifugo ya kukatia, labda mambo shughuli za shamba na nini. Baba wengine ni wakorofi. Kuanzia asubuhi hawezi kujua mtoto anakula nini, mtoto akiumwa atahudumiwaje. Ni jukumu la mama na familia pale nyumbani. Baba akirudi labda huko barabarani ameshakunywa pombe zake huko, hataki kujua kwamba hamna kilichopungua pale ndani. Anachotaka kujua apate chakula. Hasa kafikiria hajakuachia hata mkubwa wa meza kwambia mama kuna hii pasenti kidogo pokea, naomba utafute chochote angalau cha matumizi ya familia hapa nyumbani kwa ujumla. Hasa nadhani kinachochangia ugomvi mkubwa ndani ya nyumba ni kule mzazi kuto kukaa pamoja na kuelewana. Majukumu yanabaki kwa upande mmoja kwa mama, hajui familia itakula, hajui itafanyaje. Baba akipata kisenti chake ni na barabarani kukaa na labda na hizi nyumba ndogo nazo zinachangia. Nyumba inakuwa haina amani, mvurugano.
Naitwa Atanasia. Atanasia.
Tatizo la pombe likoje katika eneo hili?
Wewe kijana anakunywa yani hizi banana mpaka yani anashindwa hata kuongea. Akija ni kicheni yani sijui nisemeje mwanangu.
Msaada wa vijana katika eneo hili ukoje? Kwa sababu sehemu ambapo kuna vijana ndio ambapo kuna nguvu kazi.
Hapa msaada wote si hakuna mtu anayemshauri mtu, anakaa hata mpaka usiku na utakuta kuna grupu mengi. Kila ukiongea hakuna atakayekuelewa. Wanaona una wanyanyasa. Basi ndio hivyo.
Na aina ya pombe hizo wanazokunywa ni
Banana hizi jagri.
labda mmefanya jitihada gani sasa za kuwatoa katika wimbi hili la unywaji wa pombe?
Siwezi kumtoa kabisa, wala ningemwambia kitu hanielewi. Tena naambia mnunulie, mimi nitafanyaje? Nanyamaza.
Wewe umeathirikaje na hili?
Ninaomba na ruli apate kurekebisha, abadilike yule mtoto wangu tu. Haya kama watoto wengine.
Mtoto wako ameanza pombe lini?
Tangu akiwa alikuwa kwa watu kwa Arusha kaja akiwa hivyo, sasa nimfanyie nini sasa? Sijui alianza lini.
Kikawaida anatoka asubuhi saa ngapi na anarudi saa ngapi?
Anatoka saa 12 anafika kurudi nyumbani saa 5 usiku.
Na umuongeleshi.
Na hujui mahali ana kitu anachofanya barabarani hujui. Kuna mashamba ya kufeka nini lakini hataki hata kushika jembe ashiki.
Pengine mnaiomba nini serikali iwasaidie sasa?
Mimi naomba serikali tu arekebishwe tu kama atabadilika.
Kwa jina naitwa Suleiman Ramadhani Kwezi, mwenyekiti wa kata ya Kirua Vunjo Kusini. Kwa mjumla mambo yaliyopatikana au baada ya uchaguzi, kwa kuwa safu ilipangwa ikapangika, ndio matunda yanayoonekana sasa hivi kwa wananchi kwa kuwapata viongozi bora. Na hasa kitongoji hichi cha Mbuyuni, mwenyekiti wake yuko makini sana. Hapa enzi hizo, kwa nini tulisuggest kwamba huyu bwana awe ndiye mwenyekiti wa kitongoji hapa? Hapa mahali kulikuwa kumeharibika sana, kulikuwa na ulevi uliokithiri vibaya sana. Lakini nakumbuka baada ya kikao chake cha kwanza baada ya kuapishwa, walipofika hapa waliita uongozi wa kata kwa kikao cha kwanza cha kukutana na wananchi, na wananchi wakaelezwa jinsi taratibu na ya nchi inavyotaka sasa hivi ili kuleta maendeleo ya kwao. Kwa kweli walikaa vizuri wananchi na kumpokea mwenyekiti wao, na lecture ambazo zote zilizotoka kwa mwenyekiti kwa ajili ya ufanisi huu, ulevi wa kukithiri umeshapungua sana. Hata vilabu sasa hivi mchana huwezi kukuta watu kama zamani.
Naitwa Geoffrey Tuherisisi Mkunde au jina maarufu naitwa Nyerere. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mbuyuni kilichopo katika kijiji cha Yamu, kata ya Kirua Vunjo Kusini. Lakini mambo ya msingi ni kwamba tumeangalia vijana. Tumeangalia vijana kwa sababu vijana wanakaa hawana kazi. Tukasema vijana wajiunge katika magrupu ili waweze kusaidiana. Vijana katika kitongoji hiki wamekuwa wanakunywa pombe kupita kiasi. Tumepitisha sheria kwamba kijana akinywa pombe kupita kiasi tunamkamata, tunamwajibisha. Kwa hiyo tumekubaliana hakuna kabisa swala kulewa kupita kiasi. Vijana wachape kazi. Kuna vijana na nguvu kazi ya leo wala sio ya kesho. Sasa kuna wengine wanakunywa pombe hata kuoa wanashindwa kupata wenzi wao. Tumesema Kila mtu ambaye hana mwenzi wake na ameshatimiza umri atatueleza ni kwa nini hana mwenzake, ili kama ana shida yote tuweze kumtibia, na anajua kikubwa kitakachomsababisha ni masuala ya ulevi tu. Kwa tumesema watu wachape kazi kama ilivyo kipaumbele chetu katika kitongoji chetu, kwamba kwanza kipaumbele cha kwanza ni sala, cha pili ni kazi, cha tatu ni umoja, upendo na amani. Kwa hivyo tumesisitiza na tumekubaliana navyo, na nashukuru Mungu katika zile kero ambazo tulikuwa nazo mwanzoni za wavuta bangi, mirungi, gongo, zote sasa hivi katika kitongoji hiki hakuna. Tumezifuta kabisa, hakuna tena kitu kama hicho. Zibakia changamoto nyingine ndogo ndogo ambazo tunashirikiana na baraza la uongozi la kitongoji. Tunaamini Mwenyezi Mungu akitujalia tutazimaliza zote, na wananchi wetu wa kitongoji cha Mbuyuni tutabaki na amani ambayo tunaitafuta, na vijana wetu watakuwa na maendeleo, watajiunga, watapata mikopo midogo midogo, tushirikiane na serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.